Serikali imepiga marufuku matumizi ya simu za rununu katika vituo vya mitihani kutokana na kuongezeka kwa visa vya udanganyifu katika mtihani wa kitaifa wa KCSE.
Akiongea baada ya kuzuru shule za upili za Mutunguru na Muhuho katika kaunti ya Gatundu Kusini, waziri wa elimu Profesa George Magoha alifichua kuwa katika wiki ya kwanza ya usimamizi wa mtihani wa KCSE wa mwaka 2021, takriban wasimamizi 20 wa vituo vya mitihani walikamatwa kuhusiana na udanganyifu wa mitihani.
Gatundu Kusini.
Siku nne baada ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE kuanza kote nchini, Wizara ya Elimu imepiga marufuku matumizi ya simu za mkononi katika vituo vya mtihani nchini katika harakati ya kukabiliana na udanganyifu katika mitihani hiyo nchini. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha, ambaye alikuwa akiongea wakati wa ziara ya kukagua ujenzi unaoendelea wa madarasa ya mtaala wa CBC katika kaunti ya Kiambu, alisema kuwa hakuna mtahiniwa au msimamizi wa mtihani atakubaliwa kuingia katika kituo cha mtihani na simu. Magoha alisema kuwa ni wasimamizi wa vituo vya mitihani na maafisa wa usalama wanaolinda vituo vya mitihani ndio watakaoruhusiwa kuwa na simu.
Keep your phones at home. You can go and talk to them. You can go and use them. Which means any phone we see in school from Monday, which does not belong to a center manager or one of the security people there, that phone shall be confiscated until the end of the examination.
Waziri alifichua kuwa angalau wasimamizi 20 wa mitihani walikamatwa kuhusiana na wizi wa mitihani, huku waziri akilaumu kuruhusiwa kwa simu katika vituo vya mitihani kama mojawapo ya sababu kuu iliyochangia hali hiyo.
If you catch 60 cell phones in one classroom, that is one event. So you can go to hell if you like, but it's just one event. It doesn't mean that there has been 62 different episodes.
Wakati huo huo, Magoha amehakikishia taifa kuwa ujenzi wa madarasa ya CBC unaendelea vyema kote nchini na atakuwa tayari kwa wakati kutumiwa na kundi la kwanza la wanafunzi. Timothy Kipnusu, Dira ya Magwiji.